Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video akisikiliza taarabu wimbo fulani hivi vichambo. Si unajua mtu akiwa anasikiliza taarabu jue anachamba, anamchamba mtu. Na yeye by the way anakuwa anasema kwamba hawaniwezi nini, mtaniwezea wapi? Ndin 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 ndin. Mtanisema sana lakini hamtoniweza. Huyu ni Hamisa Mobetto jamani, anakwambia mtamsema sana, mnajaribu kumshusha lakini hashuki. Aliopewa na Mwenyezi Mungu kapewa. Kama yupo na Alikroze kwa sasa hivi mtaumia sana. Mwenyezi Mungu kashasema ndio Hamisa, enjoy maisha. Lakini wewe unakuja na chuki zako na roho mbaya, ukitaka umshushe hautafanikiwa. Hamisa kabarikiwa, Hamisa kanyoka, Hamisa sasa hivi ana kila sifa za kuwa mke bora. Umeona? Sasa hem tumsikilize kwanza Hamisa Mobetto kupitia video yake ambayo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye story. Halafu je tuone mashabiki zake wanasema nini, maana sasa hivi ni watu ambao wanakuwa wanapagawa sana na mafanikio ya Hamisa Mobetto. Ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia, lakini sasa jamani, mnazidi sasa.
Mie sikashifiki bure ama na wala hamuniwezi mtapanda mkishuka. Mwenyezi Mola so mshirika. Na wala hamuniwezi mtoka, na muamini Mwenyezi Mola so mshirika. Wabaya binadamu hawana wema, wala shukurani.
Kama utamsikia Hamisa, unaona anaimba taarabu hapo mdogo mdogo kama kawa kama kawaida. Unasema kwamba jeuri yangu ni hii hapa jamani, yote mjini na vimba, ila huyu ndo ananivimbisha kweli, leo ndo nimewapa. Hamisa ni kiboko, Hamisa ni hatari, Hamisa hakamatiki. I love you mama. Angalia tu kwanza, hata mchambe kivipi, yeye anasema mtakuwa mnajikausha damu wenyewe. Wanasema kwamba du, Tanzanian Queen kwa sasa ni wewe peke yako Hamisa, hakuna mzuri kama wewe. Wanasema kwamba na kweli anasema itabidi nimpende tu Kocho, hata kama nikimchukia inisaidii. Wanasema kweli kabadili cover la simu jamani, sio shida zake jamani. Anasema kwamba walimwengu, kuna mtu kasema eti Hamisa hata hajui, nikacheka, hata hakujui. Okay. Wanasema kwamba imagine switching every hairstyle not only the wig, kila siku, yani kila siku anabadilisha nywele Hamisa Mobetto. Alafu Hamisa hapa alikuja akasema kwamba when you and kwamba when you and your boy are not talking for a long time but you miss him, unachanganyikiwa kabisa, yani mambo yanakuwa ni moto. Hii hapa akasema kwamba mkiona nimeposti mtu yeyote na kuandika caption kama ninazomwandikia Hamisa binti yangu, haki ya Mungu, mkiona nimeandika nimeposti na nimeandika caption ninazomwandikia binti yangu, haki ya Mungu msiniache, mnitukane, mnipige mawe nife. Mimi nampenda Hamisa tu jamani. Hamisa ndo kiboko ya wote. Superstar Hamisa Hassan Mobetto. Jamani, huyu mdada ni moto. Huyu mdada ni moto. Tunampenda sana. Ni raha sana kumtazama. Kwa sababu mwakani tunafikisha 1 million jamani, sisi ndo mashabiki wa Hamisa. Tunataka tufikishe 10 million kama wengine walivyo na 10 million. Unasema kama jamani, Kahamisa ni karembo, Kahamisa ni kazuri, Kahamisa kakamatiki, Kahamisa sio kaku. Unasema kwamba you smile for me when you're waking up. I say Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni utani. Hamisa ni mzuri. Wanasema kwamba nawavuruga leo mpaka mkae ninapotaka mimi. Yaani Hamisa ni kiboko, ni mwanamke mzuri, ni kisu. Mwanamke mzuri kisu. Jamani, jamani. Unasema kama haya bana, sisi yetu macho tunatazama, tunapita pembeni. Unasema binti yangu hajawahi kuwapumzisha, ni bampa tu bampa. Unasema kama na shape yake ni ngumu kuliko za Gigy Money. Unasema kama hujafanya hujafa hujaumbika. Unasema kama Hamisa ni mrembo jamani. Unasema kwamba she looks like nice when a small board. Unasema kama lakini ni chombo kweli. Yuko vizuri mashallah. Unasema kwamba haya bana, Caption ya nini sasa? Song linawatosha tu. SMS send. Mwelezee bosi wako kwamba mabosi zake tumeshikilia dunia mpaka kufa. Hatuna haja kuweka caption kwenye hiyo wimbo anoimba Hamisa Mobetto, kwa sababu caption inajitosheleza, inajieleza. Kwa hiyo wale haters wanafiki wenye roho mbaya wanakuwa wanasikia nini tunachokiongea. Mtajua hamjui, sisi ndo mji wetu huu. Unasema kwamba I say mambo siyaelewi mimi haya. Diamond asivyo hali yake sio nzuri huko aliko. Ehe. Wanasema kwamba hakuwezi kivyovyote, kipesa, kiuchawi, kidhambi, kinyota, kipesa, kiuzuri, kimapozi, kimbinguni, kijishepu, kidubai, kipeponi. Yani kama wanabisha watoe mkono mshindane. Yani Hamisa hawakuwezi kivyovyote, kipesa, kiuchawi, kidhambi, kinyota, kipesa, kiuzuri, kimapozi, kimbinguni, kijishepu, kidubai, kipeponi. Yani wana bwabwaja tu, watoe mikono washindane nawe kama wanaweza kweli. Wanasema kwamba umeona watakuelewa tu mwaka huu dada. Umeulizia uzuri, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Watake wasitake, wanakuongelea kwa mabaya, lakini wakifika nyumbani wanaanza kukusifia kwamba ila huyu mwanamke huyu ni hatari sana. Wanasema kwamba haya, keep on going my dear. Wanasema kwamba hawakuwezi kivyovyote dada. Asante studio, tunakushukuru sana Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kama ni ujumbe umewafikia vizuri tena sana. Wanasema ujumbe nimeelewa sana Hamisa, kiboko ya wote. Haters wote wanachukia lakini hawatakuweza. Wapo kina Juma Lokole wanakuchukia lakini hawakuwezi. Wanakusengenya, wanakuongea vibaya lakini wewe bado ni best wa muda wote. Asante Hamisa Kiboko. Wanasema kama ni ujumbe umewafikia vizuri, kama binadamu ni viumbe wazito sana. Swadakta, ujumbe umefika lakini wanasema unamwamini Mwenyezi Mungu hivi, mnanijua imani nyie au mnajisemeaga tu? Anasema only one Mobetto, anasema wameelewa tu dada, ujumbe unawatosha kabisa huo, haina haja kuongeza maneno mengine, kujisumbua kichwa chako. Wanasema kama mashallah, wanasema kwamba wameelewa, watajua hawajui, ila ndo wameshajulishwa hivyo. Watajua hawajui, lakini ndo wameshajulishwa hivyo. Wanasema kwamba mbona mnatuchimba sana, mnatuchimba chimba sana jamani. Hamisa ameshawaachia Diamond wenu. Wanasema kwani hawakusikia kama ukoo umejaa? Wanasema kwamba wamwache tu Diamond afanye ya kwake. Okay. Wanasema jibu la moto hilo. Yaani wimbo wako Hamisa huo unaosikiliza ni jibu tosha kwa wanafiki wote wa Instagram. Wanasema jamani, mambo ni moto, mambo ni moto sana, mambo ni hatari. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, pia gusa mara moja, unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.